Habari zenu mabibi na mabwana, karibuni tena kwenye kipindi chetu kinachoitwa Inuka Umiliki. Mwongoza kipindi ni mimi yule yule Mama JJ. Kabla hatujaendelea na kitu chochote, lazima kidogo kila wakati tuendelee kujikumbusha nini maana ya umiliki. Umiliki ni hali ya mtu kuwa na kitu au mali, ndio maana ya umiliki. Sasa hapa tunajaribu kuongelea ni vitu gani vinasababisha tusimiliki au ni vitu gani vitasababisha tumiliki. Sasa leo tunaenda kuongelea vitu ambavyo vinasababisha tusimiliki, na katika hichi kitu ambacho tunaenda kuongelea leo kinaitwa uchungu wa moyo au uchungu ndani ya nafsi. Na watu wengi watakuwa wanajiuliza sana, hii inahusiana vipi na kutomiliki? Lakini hiki ni kitu kidogo sana, kiki na sehemu kubwa sana ya kusababisha tusimiliki kwa ile hali tunayoibebelea moyoni. Sasa labda tuanze na nini maana ya uchungu wa moyo au nafsi. Uchungu wa moyo au nafsi maana yake ni hali ya kuwa na maumivu makali ndani ya nafsi au ndani ya moyo yanayotokana na kukosewa au kupoteza kitu. Sasa ile hali inasababisha mtu kutoweza kufikiria mbele. Na katika hichi kipengele chetu cha leo kuna vipengele vingi sana na viko kwenye upana, lakini mimi naomba niongelee kwa uchache sana. Nitaongelea vitu kama vitatu tu, lakini nitaviongelea katika upana ambavyo ni kila siku wanadamu au sisi wanadamu tunakutana navyo. Na kingine tu kabla sijaendelea, lazima niwakumbushe, tukumbushane, sio niwakumbushe, tukumbushane, nikiwepo na mimi mwenyewe, kwamba tukumbuke kwamba majaribu au mitihani hajaumbiwa mnyama. Majaribu au mitihani ameumbiwa binadamu. Kwa hiyo hapa hatuko kwenye hali ya kumkosoa mtu au kuona kama mtu wewe umekosea. Hapana, ni hali yetu sisi kukumbushana na kutiana moyo, kwa sababu katika hii hali ya uchungu kuna watu wanapitia katika level mbalimbali, na kila mtu ana ubebaji wa yale majambo anayokutana nayo. Na kuna mwingine unakutana naye ukuta amebeba jambo hata mwenyewe ukilifikiria unasema mimi singeweza kulibeba, lakini kwa neema ya Mungu mtu anaweza. Kwa hiyo sasa tukumbushane tu na kuendelea kutiana moyo na kutoka katika hiyo hali. Sasa ninaomba nisiongee kwa sana, niende katika kipengele chetu cha kwanza ambacho uchungu ambao uko ndani ya mahusiano. Ndani ya mahusiano kuna ndoa, kuna watoto, kuna wafanyakazi wenzetu, kuna ndugu na jamaa, tuseme jamii kwa ujumla. Sasa naomba niongelee katika kipengele cha kwenye ndoa. Kwenye ndoa kuna uchungu sana ambao umebebwa kati ya hawa watu wawili. Anaweza akawa mke, anaweza akawa mume, lakini inategemea nani aliyemkosea mwenzake. Yale machungu au yale makali anayabeba yule mtu aliyokosewa. Sasa hapa tunachojaribu kukumbushana, sawa umekosewa, sawa umebebeshwa maumivu, lakini tunaomba kwamba haya maumivu tujaribu kutafuta njia ambayo tunaweza tukayatoa tuweze kusonga mbele. Kwa nini tunasema tunatafuta njia? Kwa sababu ndani ya uchungu, ndani ya mahusiano yanakuwa yamebeba sana, yani chuki, hasira, malipizi. Sasa tukishabeba hasira, chuki, hatuwezi kuwaza mambo mengine ya maendeleo. Wewe unachowaza tu ni fulani kanikosea, fulani kanikosea, mimi nitamlipiza, yani mimi kaniuzi. Huwezi kulala, huwezi kufikiria chochote. Hata yule, yani kitu kinachoitwa mwanadamu kwako wewe kinakuwa, kuna wengine mpaka wanadiriki kabisa, mimi sitoolewa tena au mimi sitooa tena. Lakini hiyo mtu mpaka anaongea matatizo kama hayo, yanakuwa yamesababisha yale machungu yamekaa kwa muda mrefu. Lakini tukumbuke kwamba sisi ni binadamu, lazima tuachilie vile vitu ili na sisi tuweze kusonga mbele. Kwenye kuachilia kuna faida mbili. Tunaenda kwenye imani, unasema Mungu napenda usamehe ili na wewe usamehewe. Sasa okay, unaweza kawa hauna imani. Umeona, tuongelee katika hali ya kawaida. Samehe kwa ajili ya afya yako, kwa sababu lazima ukumbuke kitu kimoja. Yule mtu aliyekukosea, hata yeye mwenyewe akumbuka kama alishakosea na anaendelea na maisha yake, kama ya kumiliki, ya furaha yeye anaendelea nayo, ya amani yeye anaendelea nayo. Lakini wewe uliobeba vitu, amani huna, furaha huna, kumiliki haiwezekani. Kwa hiyo inabidi hapa ujifunze jinsi ya kutokana na ule uchungu. Na hii kwenye kutoka uchungu is not something easy, lakini tutafute njia. Kuna vitu mbalimbali, kuna wengine wanaweza wakaenda kwa wachungaji wao, kwa maustazi wao. Umeona, kuna watu ambao hata wamesomea masuala jinsi ya kudili na watu, kuwatoa katika hiyo hali.
Kuna wengine wanakutana katika hii mahusiano, mtoto amekukosea au mtoto anakuvuruga akili, lakini tujaribu kwamba tusibebele uchungu kwamba mwanangu ananifanya kila wakati ukutana na huyo mtu, shida ni hiyo hiyo, mwaka nenda rudi, miaka mitatu unaongelea tatizo hilo hilo, hauwezi kusonga mbele. Hauwezi. Ukiingia ofisini wewe utaona wale watu waliokukosea, hauna amani na ofisi, hauna raha na ofisi kwa sababu hujaachilia. Kwa hiyo hata ule muda, kwa mfano ukiwa kazini kuna kozi nyingi za kujiendeleza ili uweze kupanda. Unapandaje bado una maumivu yale? Utawezaje kuwaza mambo ya maendeleo na wakati wewe unaona tu ni maumivu? Kwa hiyo hili swala lazima tukumbuke kwamba jamii imetuzunguka na jamii ni watu, watu ni mimi na wewe na yule. Tutakoseana, tutalalua mioyo, utanilalua na yule atamlalua yule, ndio maisha yatavyokwenda. Lakini hapa tujifunze kusimama kama sisi wenyewe, jinsi ya kupambana na ile hali, kutowekelea uchungu. Na hakuna mtu anayezuia kwamba wewe usiwe na uchungu au usiwe na hasira, vipo. Lakini isifike katika ile hali una miaka mitatu unaanza kulalamika, mwaka wa kwanza, wa pili, story ni ile ile, hata ngozi inabadilika, hata kuvaa uwezi, yani chochote huwezi kuwaza. Sasa hii inatusababishia tusimiliki, tupambane na kutoa machungu moyoni. Kwenye kipengele cha mahusiano huwezi ukakwepa, kwa sababu wewe ni mwanadamu, utakutana na wanadamu wenzako, utakaa ndani ya ndoa, utakuwa na watoto, utakuwa kazini, utakuwa sehemu yote ni mkusanyiko na watu. Hapa lazima watu wakulalue moyo, lakini haimaanishi kulalua moyo wewe unabebelea vile vitu vyote mpaka unajikosesha mwenyewe, hiyo haitakiwi. Sasa tunaongelea katika uchungu. Katika uchungu kuna kitu kingine ndani ya uchumi inasababisha kwenye uchumi vitu gani? Sasa nimesema kama hii kuna kukosewa au kupoteza vitu. Kuna mwingine mfanya biashara kwenye uchumi. Ndani ya uchumi kuna mfanya biashara, ndani ya uchumi kuna kazi. Kazi au mfanya biashara ndiyo inatupa ule uchumi wetu, kwa sababu ndio sehemu we are earning money. Umeona? Sasa biashara, kuna watu wengine unaweza kukuta walipoteza vitu, vilizama kwenye maji, viliungua na moto. Sababu ni nyingi tu, ulizulumiwa kwenye biashara. Sasa kuna mwingine utakuta yani hawezi tena kunyanyuka, anabakia na ule uchungu, nilianza na kitu vikazama kwenye maji, nilianza na kitu vikaungua, fulani alinidhulumu. Lakini sasa hii haitusaidii, tukubali matokeo. Ni kweli wametumiza, ni kweli wametudhulumu, ni kweli hali ya kinecha imechukua vile vitu. Angalia kama Malawi hapa miezi miwili iliyopita, mafuriko yamekuja kuchukua nyumba na watoto na kila kitu, watu wamekufa. Lakini sasa ni kweli machungu lazima tuwe nayo, lakini tujifunze jinsi ya kuachilia. Sasa hapa kwenye biashara unakaaje katika hii hali ambapo kila siku unakumbuka fulani kanidhulumu, nisingekuwa kwenye hali hii kwa sababu ya fulani, nisingeweza kufanya hivi kwa sababu kuna kitu nilipoteza. Tukumbuke matatizo tumeumbiwa, lakini tunalazima tunyanyuke tena, tujikung'ute, tusimame, tuanze na safari nyingine tena. Wewe kama mfanyabiashara hapa navyoongea na wewe, kama kuna hii hali ilikukuta na ukasema mimi na biashara basi, naomba siku ya leo achana na hayo mawazo, tafuta wale watu ambao wanaweza wakakulift up your moral, ukaweze kuanza tena upya. Tunapoteza vitu lakini tuna uwezo wa kuanza upya na kuvipata tena. Hilo kwenye uchumi, kwenye swala la biashara nimeongea. Tunaongelea kwenye swala la kazi. Bosi wako amekuuzi au mfanyakazi mwenzako amekutendea mabaya. Mimi napoongelea kuhusu hili ya mauzi madogo madogo, kuna vituko hata makazini, kuna vituko vya ajabu. Lakini sasa unafika kazini, hali uipendi kazi tena, upendi watu. Kwa hiyo pale vile vitu vyote huwezi ukawa na mawazo mapya. Maono yote ya mle ndani yanakufa. Ile mawazo ya kimaendeleo ya maendeleo uweze ya biashara yako au ya kazi yako ulikuwa unafikiria kwamba from stage 1 to 2 haviwezi, kwa sababu muda wote wewe uko katika ndani ya maumivu ambayo inapunguza kasi ya maendeleo yako. Kwa hiyo tuendelee kutafakari kwamba sawa, tunapita kwenye maumivu, lakini lazima maono yetu yabaki pale pale, mawazo yetu ya pale pale, yani kunyanyuka kwetu kuwe pale pale. Tusikae chini tu kwamba tumepita kwenye maumivu afu maisha yakaishia pale. Na hii kwenye suala la biashara au kazi, yani kwamba ni ngumu sana kuendelea. Yani kama wewe ulikuwa umefika pale, una vitu vingine tayari ndani, una maumivu, vile vilivyokuwa ndani havizaliki tena. Yani kuwaza vitu vipya huwezi. Na hata hivi vitu vidogo vidogo ulivyovizalisha kuviendeleza mbele haiwezekani, kwa sababu ndani ya moyo wako au nafsi yako ni machungu na maumivu tu ulionayo. Sasa kwenye hapa ninaomba kuanzia leo hii hapa tunapoongelea hii swala hii ya uchungu wa nafsi. Kama uko sehemu yako ya kazi, bosi au kuna mfanyakazi mwenzako alikutenda mabaya, achilia.
Na kama wewe huwezi kuachilia mwenyewe unajijua, lakini lazima ujigundue kwamba mimi nimebeba uchungu. Tafuta jinsi ambazo kuna watu watakushauri jinsi gani ya kuachilia hicho kitu. Turudi pale pale kwenye maendeleo yetu ya kufocus, turudi pale pale kwenye maono yetu ya kila siku mapya, turudi pale pale tunakuwa yani tuna mawazo positive all the time, mawazo mazuri, mawazo mapya, ndipo tutaweza kumiliki. Lakini kama tukishikilia uchungu, hakuna kitu kitachoendelea. Ninakuja katika kipengele chetu cha mwisho kinahusu kwenye swala la afya. Huu uchungu ukikaa sana kwenye swala la afya ina athari kubwa sana. Ndio maana kuna neno inaitwa stress, depression. Tunajua mtu kutoka kwenye stress unaingia kwenye depression, na tunajua madhara ya depression kwenye mental health, ndio hapo unakutana nayo. Umekaa na uchungu, umewazia mambo kwa muda mrefu, umekataa kuachilia, kuoga huwezi kuoga tena, ngozi imepauka, mwili unauma. Hivi ndio inaongelea afya. Tunaanza tena ngozi tu yenyewe inakuwa haiwezekani, akili haiwezi kuanza tena positive all the time, ni negative, kwamba nilitendewa, niliumizwa. Unaanza kuumwa, hata viungo vya mwili vinauma kwa ajili ya hichi kitu ulichobebelea. Umeona, hata vidonda vya tumbo vingine vinatokea hapo hapo. Wengine wanafika mpaka uchizi, na ukishakuwa kwenye hii depression, hali ya kujiua ipo. Sasa kwa nini ujiue uache vitu vyako? Unaweza ukawa una watoto, unaweza ukawa na biashara zako, unaweza ukawa una ndugu wanakupenda, lakini ule uchungu umeuachilia kwa muda mrefu mpaka unafika hatua imetoka kwenye stress mpaka depression, depression unajisikia kujiua. Kwa nini ujiue? Watu wanakuhitaji kwa sababu Mungu aliumba kila mtu na uwezo wake na kila mtu ana neema yake. Acha Mungu akuchukue kwa wakati wake, lakini sio kujiua. Si hukumu wala sikulaumu, najua ni hali nakutana nayo, lakini napofika pale, jambo la kwanza mtu inabidi ujikubali kwamba mimi nimebebelea uchungu. Kwa hiyo utavyojikubali ni njia nyepesi ya kutafuta, yani mbadala wa kutoa huo uchungu. Sasa je, unaona wewe ni haki kwamba mtu amekulalua moyo, mtu amekutenda mabaya, ama amechukua mali zako au amekukosea? Maana ni haki ya kupoteza kitu, kama ulipoteza kitu au kuna mtu alikukosea. Je, unaona ni haki yawe kufa, kujiua kwa ajili ya mtu alikutenda wewe? Je, ni haki ya kuua maono yako? Je, ni haki mwili wako wewe uanze kuumia kila wakati, vidonda vya tumbo, viungo kuuma? Je, hiyo ni halali? Alafu yule mtu alikulalua yeye anaendelea na maisha kama kawaida? Naomba, naomba, naomba sana, ewe mama, ewe baba, ewe kijana, mimi, wewe na yule, leo tuangalie hili swala la uchungu. Tulikatae swala la uchungu kabisa. Tusimame, tutalia, lakini hatutobeba uchungu. Kukasirika tunaruhusiwa, si ni binadamu, tumeumbwa na damu na nyama. Lakini tunachokataa hapa kubeba uchungu. Tunabeba uchungu kwa watu ambao hata wabebi uchungu. Na watu wengi sana, utapokuwa umebeba ule uchungu, you are a failure. Most of people, they are going to be happy. Nobody is going to feel sorry for you. So why are you allowing yourself to be down like that? Tujipe ujasiri, tujipe uhodari. Tukijipa uhodari na ujasiri tutafika hiyo sehemu. Sasa kuna sentensi moja inasema hivi, achilieni nanyi muachiliwe, kwa sababu usipoachilia na wewe hautoachiliwa. Ninaongea haya nikimaanisha achia uchungu kuanzia leo. Achia nafsi yako iwe huru. Achia nafsi yako ikapande mema. Achia nafsi yako ikazae mema. Achia nafsi yako ikabebe mambo ambayo yatakuwa faida kwa binadamu wengine, kwa sababu Mungu amekuumba wewe akitegemea utawafaidisha wanadamu wengine. Sio eti ujiue au uumwe kwa ajili ya mtu mwingine. Naona kipindi cha leo mmekielewa sana. Ninaomba tushare kwa wale watu tofauti ambayo hata kama hawana uchungu, hata kesho wakikutana na hiyo hali ya uchungu wanajua wafanye nini. Kuna watu na saa wa kuhusika na hayo mambo ambao wanadili ya jinsi ya kupambana na hiyo uchungu. Ninasema asanteni. Tutakutana tena next week kwenye kipindi chetu hiki hiki cha Inuka Umiliki, na mwongoza kipindi nikiwa mimi mama yenu, Mama JJJ. Ciao.